Songea, kamwambia Mungu niko tayari. Wale wamama wote ambao Mungu amekuwa akikutumia wakubali kuchukua na daftari lako, waorodheshe tena, tangaza wamama wote wenye shida, wenye matatizo, wenye mateso waje nyumbani kwangu.
Amina.
Alafu pale kitakuwa ni kituo kikubwa.
Amina. Amina.
Uanzishe mikutano ya wanawake na wasichana ambao hawajaolewa, sio kuimba.
Amina. Amina.
Mungu haoni faida yako duniani, ndio maana unapita kwenye haya mateso.
Amina.
Ukianza ile kazi tu basi, tafute mchawi.
Nashukuru.
Kuna mchawi wala hakuna nguvu ya kichawi inaweza kuja kwako. Uende na amani.
Amina.
Mungu akutetea, kupigania katika jina la Yesu.
Amina.
Huyu Mungu aliyeniambia una kesi anaenda kuishughulikia, atatenda haki.
Amen. Amen.
Si amekudhulumu pesa nyingi unamaliza mahakamani.
Amen.
Nakwambia hivi, anaenda kukushangaza. Kwa nini? Kila aliyekuja hapa akiwa na kesi Bwana Yesu aliishughulikia.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hapo muandike. Baba yangu akiweka mkono wake kwenye hicho kichwa, nakwambia kesi inafutwa.
Amen.
Amen. Usiwe na hofu, wende ukakaa. Mambo ya ndoa hayana shida. Utaniona baadaye tuongee mambo ya ndoa, maana hao watu hapa ya ndoa ya kwako hayawahusu. Pokea furaha katika ndoa yako. Unasoma? Unaitwa nani?
Mary John.
Inua mikono yako juu. Pepo unayesumbua maisha ya msichana, toka, mwachie asome shule. Toka kwa jina la Yesu. Ataishi, atapata raha, atakuwa na furaha. Haraka, mwachie. Shazi. Wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa nini unajikataa? Kwa nini unajichoka? Nabii, nimeokoka siku nyingi hamna kitu kinaenda. Una watoto?
Ndio.
Wako wapi?
Amebaki mmoja.
Wengine wamefariki.
Ndio.
Umekuwa mtu wa kufiwafiwa. Umechoka kulia. Unafanya nini kanisani?
Nilikuja hapo ukaniombea. Nilikuwa naumwa sana, nililetwa na Gerard. Nililetwa na Gerard. Kipindi fulani nilikuwa naumwa sana.
Oh. Bwana Yesu akakuponya. Ndio maana unalia kwa furaha.
Amen.
Kumbe ni furaha, mimi nilijua huzuni. Basi huyu Mungu aliyekuponya atashughulikia mengine, utashuhudia baadaye. Amen.
Amen.
Kumbe ni furaha.
Bado miguu inaganda.
Haya, pepo aliyebaki wae. Pepo aliyebaki ameondoka. Haya. Unaitwa nani? Mume wako yupo?
Hapana.
Hujawahi kupata mume?
Bado sijaolewa.
Una watoto?
Ndio.
Unajua kwa nini hupati mume? Ukipata kinavurugika.
Ndio.
Ni kwa sababu ya huyu mwanaume anayekuja usiku kwenye ndoto kutaka kuingilia kimwili.
Ndio.
Mbona kama una mashaka?
Go deeper, mama.
Inua mikono yako juu. Kwanza kuna mtu ameumiza sana moyo wako, ambaye umeshajaribu kumsamehe imeshindikana.
Ndio.
Maana una uchungu kiasi cha kufa. Mungu si uniue, mbona maisha ni magumu hivi?
Ndio.
Au fingo? Au leo wala kesho.
Amen.
Uchungu. Pepo aliyemletea uchungu huyo. Ondoka, achia moyo wake. Achia moyo wake. Achia moyo wake. Hata kufa kabla ya wakati. Msamehe huyu mtu. Ni nani? Msamehe, msamehe. Ni wengi.
Ndio.
Ni wengi. Hadi mtumishi wa Mungu. Ning'oe kwa jina la nani? Hadi mtumishi wa Mungu amekuumiza.
Ndio.
Uchungu mkali. Roho ya uchungu, achia moyo wake. Unajua kwanza ni vitu viwili. Ni huu pepo mahaba, alafu hii hali ya uchungu inafunga mambo mengi katika maisha yako. Unajua Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote vilindavyo. Na moyo wako lazima uwe clean ili Mungu aweze kukubariki. Moyo uliokuwa na uchungu, hata ukiomba maombi haendi kokote. Hata ukibarikiwa, hata ukiombewa haviingii. Alafu hausikii sauti ya Mungu. Mpaka ukubali kusamehe, kuachilia kabisa ili Mungu akutendee muujiza. Amen.
Amina.
Yaani hata kupokea unabii hatawezi kwa sababu ya uchungu, lakini Mungu anakusaidia leo kusamehe.
Amina.
Anaponya moyo wako.
Amina.
Amen.
Amina.
Kuanzia ibada ya kinabii ni simama kaa. Simama kaa. Simama kaa. Pigia Bwana Yesu makofi. Njoo wewe dada wa pili. Wewe wa pili, mama mweupe huyo anayefuata. Huyo anayefuata. Huyo. Na wewe mwenye nguo nyeusi, huyo hapo nyuma ya mama hapo. Na wewe hapo. Ndio. Ujambo, wewe unaitwa nani? Unasoma?
Ndiyo.
Darasa ngapi?
La saba.
Ushafanya mtihani?
Ndiyo.
Utafaulu. Umesikia? Hata kama baba yako kipato chake sio kizuri na unaumia ndani ya moyo wako, unaambia Mungu, kwa nini maisha yetu yako hivi?
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Wewe utasoma na utakuwa ni mkombozi wa hiyo familia. Wewe utakuwa kitu katika watu kwenye ukoo wenu. Yawezekana leo unanyanyasika. Yawezekana leo 500 yenyewe kwenda shuleni ilikuwa ni issue. Mtoto ana uchungu mkali sana ndani ya moyo wake. Ndio maana nimeona nisiondoke bila kumfungua. Hivi ninavyoongea unaona analia. Anamwambia Mungu, kwa nini mimi nilizaliwa? Mungu, kwa nini hivi maisha yangu kweli? Mungu, mimi Mungu kweli? Kwa nini maisha ya familia yangu na wazazi wangu yako hivi? Mungu nisaidie. Mpaka kuna wakati aliwaza akafanye kazi uweze kujipatia kipato. Kuna wakati rafiki yako aliacha shule akaenda kufanya biashara.
Ndiyo.
Nimekwambia ukisogea kwa Nabii Olivia huwezi kudanganya. Rafiki yako si aliacha shule akaenda mtaani.
Ndiyo. Ndiyo.
Nyinyi mmemaliza.
Ndiyo.
Kwa neema ya Mungu. Simama na Mungu, sawa? Wewe ni kitu kikubwa, unaenda kuwa kitu kikubwa. Uchungu unaondoka leo. Na mapepo ya kifamilia hayatakupata wewe. Pepo unaleta uchungu kwa huyu mtoto. Mwachie. Njoo, njoo. Usiogope, Mungu anaweza. Usilie tena. Usilie tena. Anakupenda Bwana Yesu. Utafaulu.
Ndiyo.
Na pesa kukupeleka shule itapatikana.
Ndiyo.
Usikie?
Ndiyo.
Usilie tena, sawa?
Ah.
Kasema haya. Wamekuchukua, wamekurudisha tena, wamekuweka chini ya kiti. Kwa nini mmemweka chini ya kiti? Eh? Toka, mwachie. Leo namrudisha kabisa kwa jina la Yesu. Atafaulu, ataenda sekondari. Nyinyi wachawi mnamtumia mtoto. Yaani wamepanga afanye mtihani. Mwalimu Siku. Yaani atakaposhika karatasi lake huyu msichana aone giza kabisa, aweke kosa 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 kosa. Hiyo roho naisambaratisha sasa hivi. Naisambaratisha, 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 naisambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na kama una mtoto aliyefanya mtihani wa darasa la 7, huyo pepo aliyekuwa ametumwa kuharibu maisha yake, mtoto wako atafaulu. Nasema atafaulu. Mimi nataka niondoke, Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu amefanya mtihani na watamloga yule mwalimu, huyo mtoto. Ni nani sasa? Kumbe ni huyu. Pigie Bwana Yesu makofi, anaweza. Wewe simama juu. Simama. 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 Wewe ni bibi kizee wa kichawi. Hivi unataka nini na huyo msichana? Toka! Nyuma geuka. Anasema sikia hii sauti na moto. Bibi kizee huyu mchawi anakaa kwenye maisha ya msichana. Leo naondoka leo. Toka. Mtaa mzima unauloga we. Toka kwa jina la Yesu. Na vibuyu vyako na vipasua pasua. Na vipasua, na vipasua, na vipasua kwa moto. Na vipasua pasua. Kuanzia leo na kutia upofu huyu mtoto namkomboa. Na damu yake uliyoweka kwenye chungu namkomboa kabisa kwa jina la Yesu. Pigia Bwana makofi. Hakuna wa kufanana na Yesu. Hakuna wa kufanana na Yesu.